Aliko mwenzangu Faisal Abdurrahman. Ama kwa hivi sasa ndugu zangu wale ambao wamekaa wakiwa wanasubiri sherehe ya mahafala kuanza rasmi katika Chuo Kikuu cha Garissa, ikiwa wageni wale watarajiwa kufika pale ni waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu, Spika wa Bunge la Kitaifa Bwana Moses Wetangula na pia vile vile waziri wa Ulinzi Bwana Aden Duale. Lakini kwanza Faisal Abdurrahman, tujengee picha kamili ya hali ilivyo katika Chuo Kikuu cha Garissa kwa sasa.
Naam, shukran sana Rashid. Ulivyosema tu niko katika Chuo Kikuu cha Garissa ambapo leo wanaandaa sherehe ya nne ya kufuzu kwa wanafunzi takriban 483 kutoka kitivu tofauti tofauti, kitivu cha sanaa, kitivu cha dawa, kitivu cha sayansi, na wanafunzi hawa wamejitokeza zaidi. Unavyoona nyuma yangu tu bashasha na furaha ikijiri tu miongoni mwa wajihi wao. Kwa sasa tunasubiri tu waziri wa elimu Ezekiel Machogu kufika katika sehemu hii, waziri wa ulinzi Adan Bare Duale pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anatarajiwa kufika hii leo. Nitaweza tu kuzungumza labda baadhi ya wanafunzi wawili tu waweze kutueleza tu hisia yao siku ya leo. Labda kidogo kama unaweza simama tu uweze kutueleza tu majina yako na hisia yako siku ya leo. Majina yako kamili.
Kwa majina utaniruhusu, I'm not good in Kiswahili kidogo. Majina ni Abdirizak Ali Koro. I'm very delighted and very happy that after very long years we are happy to graduate, and we thank God and the school and the entire administration. We hope we tighten our belt, make sure education be the priority in Northeastern, inshallah.
Shukran sana. Labda tu ni baadhi ya wanafunzi ambao hii leo wanafuzu katika Chuo Kikuu cha Garissa ambapo Rashid, unakumbuka tu chuo hii kimepitia mambo mengi ambapo ikiwemo kumekuwa na shambulizi la kigaidi ambao limeweza kufanyika hapo awali ambapo wanafunzi takriban 147 wamepoteza maisha yao. Baada ya hapo wanafunzi, viongozi na wakazi kutoka eneo nzima la kaskazini mashariki na wakuu wa usalama wameweza kukutana ili kulirejesha tamaa na hali ambayo iliyoko wakati huu ambapo kitendo hicho cha kinyama kimefanyika katika Chuo Kikuu cha Garissa University. Tunaweza tutasubiri tu waziri awasili na wakuu kutoka Chuo Kikuu cha Garissa pia wafike mara moja hafla hii kuanza. Tutaweza tu kuliandaa taarifa kemkem kwa watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu. Rashid, kwako studioni.
Na shukran sana, shukran sana Bwana Faisal Abdurrahman kwa taarifa hiyo. Naona kwamba ni raha tu bashasha baada ya kujituma darasani katika siku ya leo, watakuwa wanapata vyeti vyao kama mahafala, na bila shaka baadaye takuwa narudi kwako katika taarifa za baadaye kujua mengi na wageni waliofika watakuwa wanasemaje.